Ndugu washiriki, kwa kuwa haya ni maonyesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia, napenda kutumia fursa hii kueleza kwa kifupi mafanikio ambayo sekta ya elimu ya juu imepata katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Baadhi ya mafanikio hayo ni pamoja na: 1. Kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi waliodahiliwa katika shahada ya kwanza kwenye vyuo vya elimu ya juu kutoka wanafunzi 66,064 mwaka 2015-16 hadi 87,934 mwaka 2021. Kuongezeka kwa idadi ya wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu kutoka wanafunzi 125,126 mwaka 2015 hadi wanafunzi 149,506 mwaka 2020. Lakini la tatu, kuboreshwa kwa miundombinu ya kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote za elimu ikiwemo ujenzi na ukarabati wa madarasa, kumbi za mihadhara, maabara, maktaba, hostel na ununuzi wa vifaa vya utafiti pamoja na vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Aidha, tumeendelea kuimarisha mifumo ya udhibiti ubora ili kuhakikisha vyuo vikuu vyetu vinatoa elimu bora ya kiushindani ndani na nje ya nchi. Miongoni mwa maboresho yaliyofanyika katika uendeshaji wa vyuo vya elimu ya juu nchini. Aidha, tumeendelea kuimarisha mifumo ya udhibiti ubora ili kuhakikisha kuwa vyuo vikuu vyetu vinatoa elimu bora ya kiushindani ndani na nje ya nchi. Miongoni mwa maboresho yaliyofanyika katika uendeshaji wa vyuo vya elimu ya juu nchini ni pamoja na: 1. Kuimarisha mifumo ya ukaguzi na ufuatiliaji wa mara kwa mara. Lakini namba 2, kuboresha mifumo ya TEHAMA katika utoaji wa huduma kwa vyuo vya elimu ya juu nchini ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa na kwa wakati. Lakini namba 3, kuwajengea uwezo wafanyakazi na viongozi wa vyuo vikuu wa vyuo vya elimu ya juu kuhusu masuala ya uboreshaji wa elimu ya juu, uandaaji wa mitaala inayokidhi na kuzingatia mahitaji ya soko la ajira, uongozi na uendeshaji wa vyuo vikuu kwa lengo la kuboresha utendaji wa kazi. Lakini namba 4 ni kuboresha mifumo ya uhakiki na utambuzi wa sifa za kitaalamu za wahitimu wa elimu ya juu zinazotolewa na vyuo vya nje nchini.